Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema halitazipatia kazi kampuni zitakazobainika kuuza nguzo na vifaa vingine visivyo na ubora. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa warsha ya siku 3 iliyoandaliwa na shirika hilo kwa kushirikiana na wakala wa umeme vijijini REA, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Joyce Ngahoma amesema hatua hiyo imelenga kuimarisha miundombinu ya umeme hapa nchini. Amesema ili Tanzania ya viwanda iweze kufikiriwa ni lazima kuwe na umeme wa uhakika na kwamba TANESCO imejipanga kwa hilo.
Madhumuni ya workshop yetu. Katika miaka hivi karibuni tumekuwa tukipata matatizo ya hizi nguzo kuoza haraka, kukatika na kadhalika. Sasa kiserikali au kishirika tunapata hasara kwa sababu tayari tumekuwa tumenunua. Kitaratibu zetu au kitaalamu, nguzo inatakiwa iishi ikiwa ndani ya ardhi kwa muda usiopungua miaka 40. Lakini sasa hivi tuna experience kwamba nguzo miaka 3 zimeanza kuoza. Kuna contractor moja tumemrudisha nguzo, hata hajaanza kuvuta waya, mchwa wameshaanza kuzitafuna. Kwa hiyo ile ni moja kwa moja inaonekana sio nguzo. Sasa tunajaribu kutafuta sisi pamoja na hao wenzetu wazalishaji wa miti hii, inawezekana kwamba wanavuna hii miti mapema kabla haijakomaa. Kwa hiyo hata zikiwekwa dawa sawa itaingia, lakini baada ya muda, kwa sababu mti ulikuwa haujakomaa. Ukienda kwa wenzetu wenyeji wanakwambia moyo wa mti ulikuwa bado haujakomaa. Kwa vyovyote ile mchwa lazima ataila.
Kwa upande wake, mhandisi wa miradi toka wakala wa umeme vijijini anayeshughulikia miradi, Mhandisi Jensen Mahavile, amesema hatua hiyo ya kuwakutanisha wadau ni muhimu na kwamba REA itasaidia kuwafikishia umeme wananchi maeneo yote ya vijijini kwa uhakika. Hivi sasa serikali imewekeza fedha nyingi katika kuhakikisha vijiji vyote 7697 ambavyo havijapata umeme vinapatiwa ifikapo mwaka 2020 2021.
Wakati mwingine tunasambaza umeme kwa kilomita karibu 60. Ikianguka nguzo moja umbali wa kilomita 60 kutoka kituo cha TANESCO, unaweza ukafikiria ni rasilimali kiasi gani kwenda kwa ajili ya kusimamisha hiyo nguzo moja. Kwa hiyo sasa hii workshop ambayo inafanyika hapa itasaidia wale wazalishaji wa nguzo waweze kutoa zile nguzo zinazohitajika kutokana na standard tunayoitaka, kutokana na viwango ambavyo tunavitaka. Na ukizingatia tunaenda kuwa nchi ya viwanda, hatuwezi kusimamisha uzalishaji wa viwanda kadhaa huko vijijini, kwa sababu umeme huu tunaopeleka vijijini sio kuwashia taa tu, tunataka ufike umeme watu waweze kutumia kwa uzalishaji mali.
Naye meneja wa afya na usalama kazini wa TANESCO Majige Mabula amesema TANESCO pekee imekuwa ikipata hasara ya shilingi bilioni 70 kwa mwaka, fedha zinazotumika kununua nguzo ambazo huharibika baada ya muda mfupi.
Tunataka kuhakikisha kwamba watu wote wanaotengeneza nguzo, wanatuletea nguzo katika shirika letu, wanatuletea nguzo bora hasa ambazo zinafanya kazi ya kusambaza umeme kwa angalau miaka 40, ikiwa na maana ya miaka 40 au zaidi. Kwa hiyo katika warsha hii tunajikita kuangalia maeneo yote ambayo yanaweza kusababisha ubora wa nguzo. Kwa mfano, upandaji wa miti kwanza kabla ya hata kuivuna, upandaji wa kupanda miti ambayo ni kwa ajili ya kupata nguzo za umeme. Sasa hivi miti mingi inayopandwa inapandwa kwa ajili ya mbao au kwa ajili ya kwenda kutengeneza karatasi mgololo, hasa kwa viwanda vya Tanzania. Kwa hiyo miti mingi inakuwa na matatizo mengi, lakini baadaye inapo watu wanaozalisha nguzo wanapohitaji nguzo, watu huvuna miti hiyo ambayo imepandwa kwa madhumuni mengine na kuipeleka kwenye kiwanda cha viwanda vya kuzalishia nguzo.